Kwenu nyie kama vijana ambao mmechagua mpira kama career yenu. Kwa hiyo mimi nataka tuone hapa boli ikitembea, au sio?
Sahihi. Sahihi.
Eh?
Sahihi.
Nataka boli ikitembea.
Shukuru. Shukuru.
Na sisi hatuna hiana.
Ndio.
Ukiona hapa mambo mazuri, mimi mwenyewe nimekuja hapa nitakuita, wala mimi situmiaji watu wa pembeni.
Nimesikia
Mimi sina mdalali. Eh? Naenda tu straight. Ukionyesha uwezo wako mzuri hapa tunakuchukua, wala hakuna mjadala.
sahihi.
Sawa? Na uwezo unajua ni vitu vingi, eh? Uwezo sio tu kucheza. Uwezo ni nidhamu. Sawa?
Nisikia maneno niliyozungumza kabisa.
Uwezo ni nidhamu, kwamba wewe nidhamu yako ikoje. Kucheza foul ni sehemu ya mpira, lakini foul ile unaicheza kwa malengo yake. Kwa malengo ya kuisaidia timu yako au ya kumdhuru mtu, si ndivyo?
Kabisa, nimekizungumza hapa.
Kwa hivi vitu lazima mviangalie.
Hapa tumezungumza.
Very important. Very important. Foul kila mtu anacheza kina
Kuna faulo hatarishi na faulo ya mpira.
kabisa. Hivyo vitu viwili lazima tuvitofautishe. Kuna watu wale, mimi mshabiki wa Liverpool namuonaga yule Fabinho anavyocheza yule. Ukimwangalia sura yake hivi kama mtu mpole mpole, lakini kazi yake unaijua. Na anacheza rafu kweli. Lakini rafu ambazo ni part of football. Usicheze rafu ya kuhatarisha nani afya ya mwenzako.
Nzio.
Lakini pia commitment yenu kama wachezaji ukiwa kwenye pitch. Unajua sisi scouting yetu hii inafanyika katika level ndogo sana. Tunafanya scouting kwa kumwangalia mchezaji amefunga magoli mangapi, ameassist ngapi, si ndio? Lakini wenzetu wanaangalia 90 minutes. Katika dakika 90 wewe umefanya nini? Dakika 90, sio umefunga goli moja, sijui umeassist, huyu hatari huyu. Umefanya nini katika dakika 90? Work rate yako kama mchezaji. Una contribute vipi? Sio wakati wote utakuwa na mpira. Sio wakati wote timu yako itakuwa na mpira, si ndivyo? Wewe kama mchezaji unaisupport vipi timu yako kwenye kudefense, unaisupport vipi kwenye kuoffense, si ndivyo? Kwa watu wanakuangalia movement zako, unatembea uwanjani, unafanya nini? Eh? Hivyo vitu hivyo ndio watu wanafikiria tu unaangaliwa tu umefunga magoli mangapi, huyu jamaa hatari. Lakini contribution yako overall kwenye timu ikoje? Hivyo ni vitu vingine ambavyo watu wanaviangalia. Na pia fair game. Kwa mfano, mwenzako amekosea. Wewe kama mchezaji unaipokeaje? Una motivate au una discourage?
Au na mdiscourage kabisa.
Eh? Na naelewa sio? Yaani nataka nione mwenzako amekosea, badala ya kumlaumu, mshike mkono muinue. Twende tuongee. Maana dakika zipo tutacheza, si ndivyo bwana? Au pia mechi ikiisha iko mechi nyingine. Lakini vipi mtu amekosea kucheza alafu yani hata ile unageuka. Hivyo watu wanavicount kwamba huyu sio teamwork player, sio sehemu ya timu. Huyu ni individual anacheza peke yake. Kwa hiyo viko vitu vingi sana watu wanaviangalia, msifikirie tu watu watakuangalia umefunga goli, umefanya assist. Viko vitu vingi sana. Eh? Unawezaje kulift mwenzako akiwa chini? Kwani wewe ukosei? Nani ambaye akosei hapa?
Wote sasa.
Kuna mtu ambaye akosei? Si wote tunakosea? Mimi nacheza mpira kidogo nakosea, lakini nikikosea, je, mwenzangu ananitreat mimi vipi nikikosea?
Sahihi.
Na hivyo natakiwa mimi nimtreat mwenzangu yeye atakapokuwa amekosea.
Sahihi.
Wote tunakosea.
Mchezo wa makosa.
Goalkeeper anafungwa, central defender anapigwa chenga, fullback anakosea, midfielder anakosea, striker anakosa magoli. Lakini vipi mnainuana kama timu? Utakapokosea mwenzako unaipokea vipi? Mpe kauli. Unajua uwanjani watoto damu imechangamka pale, unaweza usiongee maneno mengi. Mpe sign. Twende, rudi, njoo tukabe, njoo fanya hivi. Lakini sio matusi tena nini au kumdharau mwenzako. Sasa zile image zile watu wanaziona huko nje. Yaani mwenzako akosea afu wewe unamuonyesha ile sasa, ile watu wana capture ile tap, au sio. Nawapa tu knowledge kubwa ili muweze kuelewa. Siwezi kumaliza mambo yote, na walimu wanafanya kazi kubwa. Eh? Walimu wanafanya kazi kubwa, lakini mimi niwatakie mchezo mwema, na mmechagua football, na hii ni sehemu nzuri sana kuonyesha uwezo wenu. Sio uwezo wa kuonyesha wewe ni muuni kiasi gani. Haya mambo yashapitwa na wakati.
Kabisa. Hii ni kazi.
Mimi wakati mdogo sisi tumekulia Kariakoo hapa. Timu yetu sisi Gerezani. Na mshawahi kuwasikia kina John Mwansasu cheza Yanga miaka 90.
John Mwanza. Hao hawamjui. Hao hawamjui. Yule tumecheza naye sisi.
Wao ndio walikuwa yani central defender kweli wa zamani.
Nyakyusa. Na yule John anajua mpira.
Kona inapigwa huku, yeye amebaki na striker huku, kampiga kichwa, kamtia kipepsi. Unajua mambo ya kizamani yale. Sasa haya sasa hivi hayana nafasi ndugu zangu, kuna makamera kila sehemu. Eh?
Hatutaki tuone uhuni, tunataka tuone football. Lakini mpira wa zamani ulikuwa na hizo challenge, wala sio kwa ubaya.
Sana challenge kubwa sana za ovyo ovyo.
Lakini John alikuwa, he was the best central defender, amecheza timu yetu ya Gerezani, akaenda Tukuyu akacheza, akaja kucheza Yanga, akaenda Marekani, kucheza national team.
Simba
Lakini central defender ndava. Sasa siku hizi mambo haya hakuna. Central defender siku hizi watu wanataka kuone umeweka hapa, umeweka hapa, unasaidia timu, ha?
unafanya nini?
Sio mambo ya kubutua na nini. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri. Kama nilivyosema, tuko nje tunawatazama.
Sawa.
Sawa?
Engineer, labda kabla hujaondoka, kwa sababu hatuwezi kujua kama tutapata muda baadaye whatever, lakini sio vibaya na sisi tukachukua nafasi hii kushukuru kwa maana ya
Naam. Ndio.
Sahihi.
consideration.
Sahihi.
Inawezekana kuna timu nyingi sana mlikuwa mnaweza mkapata mechi za kirafiki, lakini kama mmetufikiria sisi Dar City, naamini consideration ni kubwa. Kwa hiyo tunashukuru, tunategemea tutafanya hayo ambayo mnahitaji tufanye obviously kwa ajili ya kukuza vijana na kuendeleza soka letu pia. So tegemea mpira utakuwa mzuri.
Inshallah.
Thank you very much.
Kila la heri. Sahihi. Asante. Nashukuru. Asante, nashukuru.
Zifanani. Zifanani kabisa. Hazifanani. Bwana, twendeni kwenye oma.
Lakini tunaviacha tu.